Umeona? Lakini wamenipa kidogo elimu ambayo mimi nimeikubali kwamba game ya leo Yanga walikuwa wanatukubali kwamba tukipata draw alhamdulillah basi. Na mimi kwangu ni disappointment.
Draw ya ngapi ngapi?
Draw ya 0, umeelewa? Umeelewa? Yote nimekubaliana na nini kwamba mlikuwa mnatafuta leo sifuri kwa sababu mlikuwa haba kwa wachezaji.
Angalia kamera.
Angalia kwa umeelewa? Lakini wajue kwamba game ya leo imefanya kwamba wameongezea muda tu. Wamebuy time kwamba tuna injuries. Tukienda South Africa hiyo ndio game yenyewe. Kwamba hii yani mashabiki washukuru Mungu, waweke kichwani kisaikolojia mpaka wachezaji kwamba hii game kama haijafanyika. Umeelewa? Kwamba kuna game moja tu ndio iko mbele yao itakayofanya matokeo vipi? South Africa.
Unaonaje kiwango cha Yanga hapa leo?
Kiwango cha leo ovyo kabisa.
Ovyo kwa sababu gani?
Ovyo.
Kwa nini?
Na wewe nikwambia dakika 90 ukianza kuchambua.
Chambua.
Unaelewa? Kuna matukio ya dakika 90 yale. Unaweza kuniambia kuna matukio gani unaweza kujivunia? Matokeo achana nayo. Kwamba kipindi cha kwanza kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kipindi cha pili kuna hiki na hiki. Kikosi ni timu. Wewe ukisajili wachezaji, subiri nikwambie, hakuna.
Ongea mpira bwana, ongea mpira.
Mimi sio Simba.
Kama pande zetu utami.
Mimi hapa ni mshabiki wa Yanga.
Kufanya kitu ambacho hakuna mtu yote atakayeweza kuamini. Nishawaambia toka mwanzo ya kwamba fainali anakutana Yanga na Al Ahly, ndio wanaokutana fainali. Huo ndio ukweli brother. Huu mpira umeona tumekosa tu, move zinasogezwa, tumekosa tu, lakini ni vitu ambavyo viko wazi. Tulikuwa tunapiga chuma kama nne hivi.
Nini kiongezeke ni nini?
Kwa nini tunao wachezaji wetu leo tuliamua tufanye kulinda ili wachezaji wetu majeruhi wapone, waweze kuwepo kwenye kikosi chote. Hatuna muda wa kupoteza kule, ni gari inatembea. Yaani kitu utakachokiona hutokaa ukaamini. Kiukweli Yanga ni timu kubwa, mpira umekuwa mkubwa kuliko maelezo. Nadhani nyewe wenyewe mmeona, niliwaeleza, nilijuta sana ile game ya Azam. Wanacheza ovyo, wanaharibu haribu wachezaji, wanafanya nini, iliniumiza sana ile game kwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu anasema Yanga ina kikosi kipana. Yanga ina kikosi kipana kwa sababu kila hata mchezaji aliyoko nje anaweza akaja akafanya jambo lililo kubwa. Nafikiri hakuna ambaye hajaona. Twendeni bondeni tujipange, tukafanye maajabu makubwa na kila kitu kionekane.
Umeshinda kubweka kwako, utaweza kweli kubweka ugenini?
Nikueleze kitu kimoja. Haya ni maelekezo. Tulisema hii timu ndio si dharau, ni timu kubwa. Haya ni maelekezo. Tulipanga kwamba tuzuie nyumbani, tucheze kwa kujiamini. Ndio maana unaona Mkude aliingia pale, viungo vilikaa vizuri. Huo ndio mpira blaza ambao tungefunguka hapa tukapigwa chuma moja mbili mbili, ingekuwa sisi kule tayari tuna kazi ya kwanza kufunga magoli, lakini wao wanalinda goli. Hautamwona William anakuja mpaka katikati, wote niambia kule mpira utakachouona. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nakueleza kwa hivyo, this is Yanga.
Ni Yanga amecheza kwa utulivu na wameonyesha chance nyingi kwa
Pengo la Pacome umeliona?
Pengo lilikuwa, lakini nitapongeza wachezaji ambao wamecheza nao kiasi chake. Pengo upande wa Ucho pia lilikuwa, lakini napongeza yule nini Mkude amecheza vizuri. So timu nzima kwa ujumla wamecheza vizuri. Kitu ambacho napongeza Yanga kitu amefanya ni mwanzo mwalimu nitampigia saluti kulingana na muda mchache majeraha amekuwa kwa timu, alafu amejaribu kugeuza pia mfumo aliocheza. Wengi hawakudhania alikuwa katika mfumo huu, lakini nashukuru mabeki wote, timu nzima kwa ujumla. Timu nzima kwa ujumla wamecheza kulingana na maelekezo yale mwalimu alitoa, alafu wamecheza kwa utulivu kabisa.
Tusogeze juu hatosikia.
Na ukiangalia mchezo naweza sema kuwa Yanga wamekuwa na hapa hapa. Ukiangalia mchezo ulivyokwenda, Yanga wamepoteza chance, naweza sema zaidi ya chance tatu. So wakiendelea hivyo nafikiri kuna jambo kubwa.
Kocha, Tanzania tumeshindwa kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, kwa maana Simba amefungwa, lakini Yanga pia ametoa sare. Matokeo haya kwako na tafsiri kwenye mashindano kuelekea kwenye hatua ya mtoano?
Naweza sema kuwa Simba jana wamepoteza, lakini sema kuwa wametoka, bado wapo.
Kwa upande wa Yanga pia naweza sema kuwa hawajatoka wapi. Maana ukiangalia mchezo unapochezwa kwa plani vile Yanga wamecheza, wamecheza kuwa kuwaheshimu wale Sundowns. Ndio ukiangalia Yanga wakienda kucheza vile kule na waweze kuwa na umakini kabisa. Unaona, kuwaheshimu wale ugenini, bila shaka nafikia Yanga watapata chance ya kushinda.
Unaamini Yanga ni timu bora kwa Tanzania?
Yanga timu bora. Ukiangalia vile wamecheza inakuonyesha kuwa Yanga ni timu kubwa na wanastahili kuongeza. Na ukiangalia vile wamecheza kwa discipline ya hali ya juu na mfumo kwa muda mchache. Majeraha mimi naamini walikuwa majeruhi wengi, alafu muda mchache watu wakutarajia kama kina Mkude maybe wataanza, hawakutarajia labda kina Mwamnyeto watacheza, lakini nashukuru kuwa wale wamecheza, wameonyesha uwezo wao na wamecheza vizuri.
Kocha, wametengeneza baadhi ya chance Young Africans ambazo hawakufanikiwa kuscore. Tunaweza kusema kuwa pengine eneo la ushambuliaji halikuwa makini kwenye game ya leo.
No, naweza sema kuwa mwanzo kupata chance, mchezaji anapata chance kama ile, tumpongeze. Maana ukiangalia ni area ambapo ni vigumu wachezaji wengi kupata chance kama ile. Mtu kama Mzize, mchezaji mdogo ambao ni kijana ambao ni bado anakuja, chance kama zile naweza sema kuwa zikutokea kwa mchezo, na mimi nampongeza maanake kutokana umakini, amekuwa na umakini, ni ile tu nafikiri afanyie mazoezi, nafikiri kocha anajua afanyie mazoezi yake mengi sana ndani ya box yake. Na nafikiri kuwa Mzize ni mchezaji mmoja mzuri sana. Nashukuru.
Kocha, shukrani.
Asante.
Shukrani.